Usawa wa kijinsia unaweza kufikiwa katika miaka 15.
Without human rights, including reproductive rights, access to education, there will be no meaningful gender equality.
Bila haki za binadamu zikiwemo haki za uzazi na za elimu, hatutakuwa na usawa wa kijinsia wenye maana.
We have to take action now.
Tunapaswa kuchukua hatua sasa.
Maelfu ya watu wamekutana makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa mkutano wa 59 wa kamisheni kuhusu hali ya wanawake CSW. Miongoni mwao ni Hillary Clinton ambaye alishiriki Beijing miaka 20 iliyopita na anasema usawa wa kijinsia bado.
We're not there yet.
Hatujafika bado.
Nearly closed global gender gap in primary school, but more than 30 million girls never go on to secondary school.
Tukiwa tunakaribia usawa wa kijinsia katika shule za msingi, bado wasichana milioni 30 hawaendi sekondari.
Siku ya wanawake duniani imeadhimishwa kote duniani tarehe 8 Machi. Jijini New York, maelfu ya watu wametembea hadi Times Square wakishika mabango na kuimba wito za kuhamasisha usawa wa kijinsia. Nchini Somalia, wanawake wameshiriki kwa kuimba na kucheza wakizingatia jukumu la wanawake katika kujenga upya nchi ya Somalia baada ya miaka ya vita. Ni tarehe ambayo hakuna anayetaka kuisherekea. Mzozo wa Syria unaingia kwenye mwaka wa tano. Watu karibu robo milioni wamefariki dunia na nusu ya raia wamekimbia makwao.
The Syrian people feel increasingly abandoned by the world as they enter the fifth year of the war that has torn the country apart.
Watu wa Syria wanasikia kwamba wametelekezwa na jamii ya kimataifa wakiingia kwenye mwaka wa tano wa vita na nchi yao ikiwa imefilisika.
They and their neighbors continue to suffer under the eyes of an international community still divided and incapable of taking collective action to stop the killing and destruction.
Wao na jirani zao wanaendelea kuteseka, jamii ya kimataifa ikiangalia, ikiwa imegawanyika na ikishindwa kuchukua hatua ya pamoja kusitisha mauaji na uharibifu. Pia ni jukumu la pande zote za Syria zenyewe, akiwemo hasa Rais Bashar al-Assad, kuchukua hatua ili kusitisha umwagaji damu na kuanza utaratibu wa kisiasa.
It is also incumbent upon the Syrian parties themselves, including especially President Bashar al-Assad, to take decisive steps to end the bloodshed and to start a political process.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto milioni 14 wameathirika na mzozo wa Syria na Iraq, huku takriban watoto milioni 5.5 ndani ya Syria wakiteseka zaidi. Mji wa Homs umebomolewa kabisa baada ya miaka 2 ya mapigano. Hakuna hata msingi wa kuanzia ukarabati.
I think 4 years into this crisis, what we really need to see is investments in the future of children.
Baada ya miaka 4 ya mzozo, tunachohitaji zaidi ni kuwezesha mustakabali wa watoto, yaani kurejesha huduma za msingi zikiwa ni afya, maji na maji safi au elimu.
So restoration of basic social services, whether it's health, whether it's water and sanitation, whether it's education.
Kwa vijana barubaru ni muhimu kuwapatia fursa za kusoma na kujifunza stadi.
It's a huge tragedy that we may indeed end up in some of these places with rubbles instead of looking at the beautiful temples, instead of looking at beautiful palaces and statues, we will look at rubbles.
Ni janga kubwa kwamba tunaweza kushuhudia sehemu hizi zikibakia magofu badala ya kuwa mahekalu na kasri za kuvutia. Tutakuwa tunatazama magofu. Hili nadhani ni jambo la aibu kwa karne hii ya 21.
And this is what I think is outrageous in the 21st century. I
Wiki hii mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na utamaduni UNESCO, Irina Bokova, alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kusitisha uharibifu wa hazina za kale huko Syria na Iraq.
think we came to a point where it's obvious to everybody that with these activities,
Tumefikia mahali ambapo ni wazi kwa kila mtu kuwa shughuli hii, ukichanganya na usafirishaji haramu wa mafuta, silaha na madawa ya kulevya, tunatambua ni wapi wanapata fedha za kufadhili ugaidi.
jointly, of course, with the other illicit trafficking of oil, of arms, drugs and all this, we see a turning point where they directly finance terrorism.
Akizungumza na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa, Bi Bokova amesema kusitisha uharibifu huo si suala la utamaduni bali usalama.
We need also to create a, I would say, a global mentality consciousness to say this is immoral, this is unethical, this is not right.
Tunahitaji kujenga utambuzi wa kidunia kuwa jambo hili si la kimaadili na si sahihi.